Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, taarifa za mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club kuweza kununua basi jipya kwa ajili ya kikosi chao limekuwa zikitrend sana kwenye mitandao mingi ya kijamii, huku picha nyingi ambazo zikionekana kutrend kwenye mitandao hiyo zikionyesha basi jipya la klabu ya soka ya Simba. Hili ndilo basi la klabu ya soka ya Simba kama unavyoliona ambalo linatumika mpaka hivi sasa. Ni basi ambalo limekuwa likifanyiwa modulation mbalimbali, likibadilishwa rangi na kubadilishwa design kila mara na kubadilishwa stika wakati ambapo inahitajika kufanya hivyo. Ni basi ambalo walipewa tangu mwaka 2012 na mdhamini aliyekuwa mdhamini wa kipindi hicho TBL kupitia bia yao ya Kilimanjaro, na pia waliweza kupatiwa pia watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, nao wana basi aina hii. Kwa hiyo basi hili linaonekana kuwa limechoka na limetumika muda mrefu, hivyo basi mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na wapenzi na pia klabu imeona kuna haja ya kununua basi jipya. Hebu sikia comment ya Erasto Nyoni wakati akilizungumzia basi hili.
Muonekano wa basi letu bwana, mwenyewe nimeingia leo hapa nimelishangaa. Muonekano wake ni mzuri. Kwa kweli tumefurahi kwa muonekano ndani ya basi letu. Mambo ndani kwanza hizo seat cover, alafu na sikuwahi kuliona likapita, niliona bungeni tu, niliona ndani muonekano wake hatari. Zuri kweli, yani zuri sana, zuri sana.
Muonekano wa basi ni mzuri. Oh, nawapongeza sana viongozi kwanza kwa kuliweka vizuri kwa kipindi hichi, maana tunakaa sasa hivi watu kwenye ndege, najua ndani kuna kila kitu, AC nini, kwa muonekano wake ni mzuri.
Okay, kama ulivyoweza kumsikia Erasto Nyoni pamoja na Yusuf Mlipili wakitoa comment kuhusu design ya basi hilo la zamani. Sasa hili ndo basi jipya la klabu ya soka ya Simba ambalo linatajwa kwamba liko mbioni kuweza kushushwa kwenye nchi ya Tanzania, na kama inavyotaarifiwa kwamba siku ya tarehe 4 kwenye ile dabi kubwa ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, basi kikosi cha klabu ya soka ya Simba kitaingia uwanjani na basi hili jipya ambalo lina muonekano huu. Ni basi la kisasa kabisa ambalo ndo litakuwa basi rasmi la klabu ya soka ya Simba, na kupitia mwekezaji wake Mohamed Dewji ameona ni wakati muafaka wa klabu ya soka ya Simba kuweza kununua basi jipya kutokana na basi hilo la zamani ambalo limeonekana kama limepitwa na wakati hivi kuanzia mwaka 2012 mpaka hivi sasa takriban miaka 7 limeweza kutumika. Kwa hiyo limepitwa na wakati na wako tayari kushusha basi hili jipya ambalo litakuwa ni moja kati ya basi ambalo ni zuri kwa klabu zinazozunguka nchi za Afrika Mashariki. Sidhani kama kuna timu ambayo inamiliki basi ambalo lina uwezo huu kwa vilabu vyetu vya hapa nchini Tanzania, lakini Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo hili ndo basi jipya linalotajwa kuwa basi la klabu ya soka ya Simba, na siku ya tarehe 4, siku ya Jumamosi, inatajwa Simba Sports Club wataweza kuingia nalo kama kila kitu kitaenda sawa, basi wataweza kuingia na basi hili kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwenye mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Hebu niachie comment wewe kuhusiana na basi hili, unalizungumziaje basi hili la mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, na siku ya Jumamosi ndio basi ambalo watalitumia kuweza kuingia nalo. Pia hebu niachie comment wewe kuhusiana na basi hili la klabu ya soka ya Simba, unalizungumziaje ama umelionaje wewe basi hili la klabu ya soka ya Simba? Pia kama tunavyofahamu leo ni siku ya mwisho kabisa ya kufunga mwaka 2019 na tuko mbioni kuweza kukaribisha mwaka 2020 kunako majaliwa. Kwa hiyo kama sisi Azarsports tunaamua kukuletea matukio ambayo yamepop up ama yalichukua vichwa vya habari kwa ukubwa kabisa kunako mwaka huu 2019. Huu mwaka kiuhalisia ulikuwa ni mwaka wa Simba Sports Club, lakini pia mwaka wa Taifa Stars, lakini pia mwaka wa Mbwana Ali Samatta nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo wakati ambapo tunaukaribisha mwaka 2020, basi sio mbaya tuka throwback na kuangalia matukio makubwa ambayo yamejiri kunako mwaka 2019. Tukio la kwanza linahusu klabu ya soka ya Simba ambapo kama tunavyofahamu mwaka huu iliweza kuweka historia ya kufuzu hatua ya robo finali mara baada ya kipindi kirefu kulikuwa hakuna klabu ya soka hapa nchini Tanzania iliyoweza kufanya hivyo, Na klabu ya soka ya Simba ikavunja mwiko huo kwa kufika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ikaweza kushinda hatua ya makundi na kufika robo finali. Kama utakumbuka mchezo huu wa AS Vita ulipigwa pale kwenye uwanja wa Taifa na Simba ndipo ilikata tiketi ya kufuzu kunako hatua ya robo finali. Lakini pia tukio jingine kubwa mwaka huu ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuweza kufuzu kwa mara ya kwanza baada ya miaka 38 kwenye michuano ya AFCON kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya miaka 38, na tulishuhudia huu ushindi wa mara baada ya kushinda jumla ya mabao 3-0 dhidi ya majirani zao Uganda, na hapo ndipo timu ya taifa ya Tanzania ilipoweza kukata tiketi rasmi kabisa ya kuweza kufuzu kunako michuano ya AFCON ambayo ilifanyika kule nchini Misri. Japo kule Misri hatukufanya vizuri, kwani tuliweza kupoteza michezo yote mitatu ya hatua ya makundi na tuliweza kufungwa michezo yote na tukarejea nyumbani, lakini ilikuwa ni feeling ya ajabu sana kuangalia mara baada ya miaka 39 timu ya taifa ya Tanzania ikafuzu kunako michuano ya AFCON. Tuliandika historia kwa kweli, na ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwa timu ya taifa ya Tanzania, na ukizingatia timu ya baada ya kufuzu michuano hii ya AFCON. Lakini kwa upande mwingine, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Bwana Ali Samatta pia ulikuwa ni mwaka wake mzuri sana kwenye karia yake, akishinda ubingwa na timu yake ya KRC Genk, huku akiibuka kinara wa ufungaji kwenye timu hiyo mara baada ya kupachika mabao 23. Lakini pia kwenye karia Mbwana Samatta mwaka huu aliweza kufunga ndoa na mchumba wake wa zamani. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio yaliyoweza kuingia kwenye headlines za Mbwana Ali Samatta mara baada ya kushinda ubingwa kule nchini Genk, kule nchini Ubelgiji akiwa na klabu yake ya soka ya Genk, akarejea hapa nyumbani na kuweza kukamilisha suala la kufunga ndoa na mchumba wake huyo wa zamani. Lakini pia tumkashuhudia akifuzu kwenye michuano ya Champions League ya UEFA na akaweza kufunga bao kunako uwanja wa Anfield dhidi ya Liverpool. Tukaona ni kitu kikubwa sana kwa Mbwana Ali Samatta kuweza kufanya baada ya kufunga bao kunako uwanja wa Anfield na kuweza kufunga mabao takribani ana mabao mawili mpaka hivi sasa, akifunga ana mabao matatu mpaka hivi sasa kunako michuano ya UEFA Champions League. Lakini pia kama tunavyofahamu, baada ya taarifa zote nzuri hizo, tukumbuke pia taarifa ambazo sio nzuri. Kama tunavyofahamu, klabu ya soka ya Simba iliweza kusukumwa nje na klabu ya soka ya UD Songo kunako michuano ya CAF Champions League ambayo ilianza mwezi wa 8, na ni taarifa ambayo imekuwa ikizunguka sana kwenye vichwa vya wanasimba mpaka leo wanaikumbuka UD Songo kutokana na kutolewa nje kwenye michuano hiyo ya CAF Champions League. Hata mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji almaarufu kama Mo aliweza kuizungumzia kwenye mkutano mkuu uliofanyika mwezi Disemba na kusema kwamba mechi hii ni mechi ambayo haikumpa usingizi na inampa machungu mpaka leo kushuhudia ni jinsi gani ambavyo kikosi cha UD Songo kiliweza kuidhalilisha klabu ya soka ya Simba kwa kutoka sare ya bao 1-1, lakini sare ambayo iliweza kuifungashia Simba virago katika michuano hiyo mikubwa kabisa ya ngazi ya vilabu barani Afrika. Utaweza kuimagine ni msimu uliopita, miezi kadhaa Simba ilitoka kufuzu hatua ya robo finali, lakini miezi kadhaa baada ya msimu kuweza kumalizika inakuja kutolewa hatua ya awali. Ni kitu ambacho kiliwaumiza sana wanasimba wengi na kiliwaachia machungu mengi ambayo hayatafutika mpaka msimu pengine ujao waweze kufanya vizuri na kufika hatua ambazo walifika msimu uliopita. Matokeo haya ndiyo yaliyopelekea kwa kiasi kikubwa kuweza kutimuliwa kwa Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe, na hili ndilo tukio la mwisho ambalo ningependa tuliangalie ni kufukuzwa kwa Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe baada ya kufungwa na UD Songo, kutoka sare na UD Songo na kufungashiwa virago kwenye michuano hiyo. Basi klabu ya soka ya Simba iliamua kumfukuza Aussems, ambapo baadaye sana baada ya michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara kuanza, lakini pia Mohamed Dewji alitanabaisha kwamba Aussems matokeo dhidi ya UD Songo ndiyo aliweza kumfungashia virago ndani ya Simba. Lakini pia Dar es Salaam Young Africans nao waka pop up na kumake headlines mara baada ya kumtimua kocha wao Papa Mwinyi Zahera ambaye alidumu kwa takriban msimu mmoja na nusu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Pia nao wakawa wame make headlines. Kwa hiyo hayo ndio matukio makubwa ambayo mimi nimeona yame pop up na kutrend kwenye msimu huu tunapomalizia mwaka kwenye mwaka 2019. Haya ndio matukio ambayo mimi nimeona yame pop up na kutrend. Hebu niachie wewe matukio gani ambayo unahisi kwa kuwa yametrend sana kwenye msimu huu wa mwaka 2019, yani wakati 2019 inaanza mwezi Januari.
Mpaka tunapomalizia 2019 sasa, mwezi Disemba, niachie matukio ambayo unahisi yame pop up ama yameshika hisia za watazamaji wengi wa soka hapa nchini Tanzania. Mimi nimekusogezea hayo machache ambayo ni kufuzu kwa Taifa Stars kwenye michuano ya AFCON, Simba robo finali, lakini pia kufukuzwa kwa Aussems na kutolewa na Simba dhidi ya UD Songo. Niachie tukio lako wewe ambalo hutolisahau mwaka 2019.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.